Kwa wale wanaosema kwamba Tundu Lissu ametoroka Tanzania, ameachia wengine kufanya kazi, labda arejee tena kuwania urais, ungewaambia nini? Wanaona kama kidogo wanasema kama ni kusaliti, kwamba ungekaa nao kule mpambane pamoja. Na labda ukijibu swali hilo, kuna hili swali kuhusu msukumo ambao ulikuwa umetangaza wewe na viongozi wengine wa kisiasa kwamba Watanzania watokee kwa wingi kwenye barabara za Tanzania kupinga uchaguzi au matokeo ya uchaguzi. Msukumo huo bado upo, na kama upo, ni nini hasa ilikuwa kwa mawazo yako ilikuwa iwe ni hatima yake?
Kwanza nijibu hilo swala la kutoroka. Sijatoroka, kama nilivyosema, nimeondoka Tanzania mchana kweupe, nimepitia uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, nimepita kwa passport ya Tanzania niliyoipewa na serikali siku ya Jumatatu juzi. Kwa hiyo sijatoroka, lakini nilichofanya ni kwamba nimeondoka ili kuokoa maisha yangu. Sasa kwa Watanzania wenzangu ni sharti wafahamu kwamba ni muhimu kuendelea kuishi ili niweze kupambana kesho na kesho kutwa. Nikikaa nikauawa, basi safari ya mapambano ya kwangu angalau itakuwa imeishia hapo, na mimi nataka niendelee na mapambano haya ya kudai demokrasia, ya kudai nchi ambayo tunastahili. Na kwa hiyo inabidi, ili niendeleze mapambano, inabidi niwe hai. Inabidi mara nyingine kukimbia kujiokoa ili uweze kuishi na kupigana siku nyingine. Ndicho nilichofanya.